Basi akashindwa kuokoka.
Now, he was unable to be saved.
Yesu akamwambia,
Jesus told him,
umepungukiwa na jambo moja, mtu wa dharau, mtu wa uchungu.
you are lacking one thing. You are one of despise. You are one of bitterness.
Akakasirika.
He was sad.
Ndio nimekwambia, ili ufikie utakaso kamili,
That's why I have told you, for you to get to sanctification perfectly,
ili ufikie wokovu kamili, kila saa jioni hujajua kitu, kila saa jioni hujajua kitu, kila saa jioni hujajua kitu,
for you to attain perfect salvation, all the time feel that you do not know. All the time feel you do not know anything. All the time feel you do not know anything.
kila saa jioni hujajua kitu.
All the time feel you do not know.
Hiyo ndio roho ya kuwa mwanafunzi.
That's the spirit of a disciple.
Utaonywa, utaonyeka, utafundishwa, utafundishika, utarudiwa, utakubali kurudiwa,
You will be warned and you will receive the warnings. When you are taught, you will receive the teachings. When you are reproved, you will be reprovable
maana na jioni hujafika bado.
because you feel you are not perfect.
Haya, kama umefika basi, au okoka basi,
Now, if you have already attained, now get the salvation.
shinda vile unavyoona unapaswa kushinda, huwezi.
Overcome the way you feel you should overcome.
Na ukitembea waona umefika,
And when you walk, you feel you've attained.
washangaa kwa nini usifikie mema yale.
You wonder why you should not attain good things.
Waona Mungu ni dhalimu.
You feel God is unjust.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaambiwa yote umeyashika ni sawa, lakini umepungukiwa na neno moja.
He was told that you know all the commandments, but you are lacking one thing.
Kauza ulivyo navyo
Sell whatsoever you have
wape maskini, alafu uje.
and give to the poor and come.
Akakasirika, ameshika amri zote, lakini ni mgumu wa kutolea Mungu.
And he was grieved. He knew all the commandments, but it was difficult to give.
Chake ampe mwingine, chake kifae mwingine,
Giving what belongs to him to someone else, benefiting another,
hapo hapo hajaweza hapo.
that he could not. He was not able to do that.
Haya, kila mmoja akawa mgumu kama mtu huyu kanisani, kila mmoja chake ni chake.
Now, if everyone is mean like this person in church, whatever is yours is yours.
Makanisa yatajengwaje?
How will churches be constructed?
Injili itaendaje?
How will the gospel be taken?
Haleluya!
Hallelujah.